Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa yahdi ilayhi man anab wa man yudlil fala hadiya lahu wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqq min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaanza kutoa darsa za kusherehesha kupitia kitabu, darsa moja baada nyingine mpaka kumaliza kitabu kizima, na tunaanza darsa hizi kuelezea itikadi sahihi kupitia wanavyuoni wetu, itikadi ambayo imechukuliwa moja kwa moja kupitia Qur'ani tukufu na iliyothibiti kwa makubaliano kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitabu ambacho kipo mbele yetu hapa ni kitabu kinaitwa Nuru Tauhidi, Nuru ya Tauhidi kwa Kiswahili. Kitabu hichi ndugu zangu Waislamu kimeandikwa na Sheikh Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Mandhari rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu. Ni mmoja katika wanavyuoni wetu walioishi katika miji ya Zanzibar. Aliishi Zanzibar mwanachuoni huyu, na katika wanavyuoni wakubwa sana katika kipindi chake. Kwa maana hiyo tunachukua hapa kitabu chake leo biidhnihi taala, na tunakipitia kitabu hichi na kupitia maandiko yake kwa ajili ya kudarsisha itikadi sahihi katika uandishi wa Al-Allama Al-Sheikh Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Mandhari rahimahullahu ta'ala radhi anhu. Na kitabu hichi aliyedhibiti nasi yake ni al-Ustadh Sheikh Sultan bin Mubarak bin Hamad al-Shaybani hafidhahullahu ta'ala wa nafa'ana biilmihi. Na tunachukua kitabu hichi na kuanza moja kwa moja katika nasi ya kitabu bila ya utangulizi wa watoaji wa kitabu. Tunaanza bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah aliye mrehemevu mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema ni za Allah Mola wa walimwengu wote. Na neno Mola wa walimwengu wote linatupeleka moja kwa moja katika kuzingatia kwamba muumba ni Rabb. Rabb kwa maana viumbe vyote vipo chini ya usimamizi wake Allah mtukufu. Na al-alamin ni jamu ya alam, na alam ni kila ambacho ni alama ya kujulikana kingine. Kwa maana hiyo kila kiumbe ni alam. Kwa maana Rabbil alamin ni Mola viumbe wote. Ni alam, ni alama ya kujulikana muumba. Hapa kuna baraatul istihlali ya wazi kabisa katika kumshukuru Allah mtukufu kwamba yeye ni Mola wa ulimwengu wote, kwa maana ni muumba wa viumbe vyote na msimamizi wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin, na rehma na amani. Swala ni rehma, wassalamu ni amani. Ala sayidina Muhammadin, ziwe kwa bwana wetu Muhammad. Na neno salatu ambalo hufasiriwa kwamba ni sala kwa lugha ya Kiswahili, Maana yake ni rehma. Na neno hili kwa lugha ya Kiarabu linakuja imma limefungana na herufi ya ala kama ilivyo hapa, wassalatu wassalamu ala, kwa maana ya kurehemu au kutakia rehma, sawa. Au linafungana na herufi ya lam, as-salatu lillahi. Hii inakuwa ni kwa kuabudu, kwa maana una swali kwa kuabudu, sawa. Wassalatu ala almayiti maana yake ni kumtakia rehma maiti. Kwa hivyo wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala sayidina Muhammad, ziwe kwa mtume wetu Muhammad, bwana wetu Muhammad, annabii, aliye nabii. Na annabii ni yule ambaye anapata wahai, ufunuo kutoka kwa Allah mtukufu, kutoka kwa muumbaji. Na sifa hii ya nabii inamshika kila mwenye kupata ufunuo kutoka kwa Allah mtukufu. Na kwa maana hiyo anaingia dhimnan kila mtume, kwa sababu kila mtume ni nabii kwa makubaliano. Wa ala alihi, na vile vile ziwe kwa ali zake. Na ali wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale wenye kufuata mila yake. Kila mu'min mcha Mungu katika mila mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ali wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sawa akiwa ni Mwarabu au asiwe Mwarabu, ni sawa akiwa ni mweupe au ni mweusi, nawe atakavyokuwa. Kisha kwa yeye ni katika waumini wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni mcha Mungu, kajipamba kwa ucha Mungu, basi ni katika ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makamu hii ya kuomba dua. Wa sahabihi, na masahaba zake. Taban sahbihi, hii sahab ni jamu ya sahabi, sahib wa sahabi, yani sahaba ni mmoja, akiwa wengi anaitwa ashabun, wakadhalika waitwa sahabun kwa lugha ya Kiarabu. Wa sahaba vile vile wasema sahabatihi wa ashabihi wa sahbihi, yote maneno matatu yanakubalika, hayana matatizo yote. Wa sahbihi, na sahaba zake, ajmaina, wote. Na hapa kuna dhamini vile vile kuwarudi wale ambao wanawatuhumu ahlul haq wal istiqama al-ibadhiyya kwamba wao wanatukana masahaba au wanachukia masahaba, kwamba kimsingi katika madhehebu yetu ya ahlul haq wal istiqama al-ibadhiyya masahaba wote wapo katika kuombewa dua na masahaba wote wapo katika alwalaya, sawa. Na yaliyokuja katika baadhi ya maandiko na vyuoni wetu ni rai zao binafsi wamezitoa kwa mujibu walivyodhihiri kwao kuhusiana na baadhi ya masahaba tu basi, sawa. Na tunaendelea wa ba'du, na baada ya hapo, faqad sa'alani ba'du talabati alilmi, kwa hakika wamenitaka mimi baadhi ya wanafunzi watafutaji wa elimu, talabatul ilmi, wanafunzi wamenitaka mimi baadhi ya wanafunzi, an ualifa lahum, niwatungie wao, niwaandikie wao, mukhtasaran, ufupisho, mukhtasaran, ufupisho, yakunu lahum, ufupisho huo yakunu lahum, uwe kwa upande wao, dalilan, iwe ni dalili, ni dalili limaarifati tauhidi, ya kujua tauhidi, iwe ni dalili ya kujua tauhidi, mubayinan, nikiwa ni mwenye kubainisha, limu'taqadina, itikadi yetu sisi, ahlal istiqama, ahlul istiqama, watu wa kunyooka katika dini vizuri, fi dini, katika dini, limu'taqadina ahlal istiqamati fi dini. Huna kuna ikhtisas, yani ahlal istiqamati fi dini, yani akhusu ahlal istiqama fi dini. Faajabtuhum, basi nikawaitikia, nikawakubalia maombi yao hayo walionitaka, nikawakubalia, ila dhalika, katika maombi hayo, imtithalan, Kwa kufanyia kazi amra almaula, amri ya Mungu, amri ya Allah, fi qawlihi, katika neno lake, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika wema na uchamungu. Kwa maana hiyo kukubali haya ambayo amenitaka ya kuwaandikia ufupisho mzuri wa kuwa dalili ya kujua tauhidi ni kwani mwenye kubainisha itikadi yetu hali istiqama katika dini. Ameyafanya hayo kwa kutendea kazi neno hili la Allah mtukufu, wataawanu, nasaidianeni, ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Al-Maida, hii aya ipo katika sura Al-Maida, ni aya pili. Fakultu, basi nikasema mimi, yajibu, inalazimika, ala kulli balighin aqilin, kwa kila aliyefikia balighe akiwa na akili timamu. Hapa analeta sharti za taklifu. Taklifu ya kwanza kufikia balighe, na kufikia balighe ni kufikia umri wa miaka 15, na vile vile kwa mwanamme kifikia hali ya kuota ndevu au kuota sharubu au kuota nywele katika kwapa zake au katika sehemu za siri au kutokwa na maji ya uzazi. Sawa, kutokwa na maji ya uzazi inakuwa ni alama za kufikia baleghe. Na kwa mwanamke kuchuchuka chuchu zake au kuota nywele katika kwapa zake na katika sehemu za siri, na vile vile kutokwa na damu ya hedhi au kupata mimba, ni alama za kufikia baleghe tayari. Aqilin, akiwa na akili zake timamu. Kwa maana kila aliyefikia baleghe na ana akili timamu, akisimamikiwa na hoja na ana uwezo wa kufanyia kazi katika yale yaliyomsimamikia hoja, basi tayari huyo kashaingia katika taklifu, anaitwa mukallafun kwa Kiarabu. Usije ukasema mukallif. Almukallif ni Allah mtukufu. Almukallif kwa kasri lami ni almukallafu, ismu maf'ul, yani amelazimishwa, mwenye kutezwa nguvu. Yajibu ala kulli balighin, inalazimika kwa kila balighi, aqilin, mwenye akili. Nini inalazimika? Shahadatu, kushuhudia alla ilaha illa Allah, ya kwamba hapana Mungu isipokuwa Allah peke yake, na ilah yani ni maaluh, ay maabudu, yani hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, ndio anayestahiki kuabudiwa. Vingine vyote vinavyoabudiwa na wenye kuabudu ambao si Allah mtukufu, basi hivyo ni miungu batil. Sawa. Na huzingatiwa Mungu kwa sababu ya kitendo cha mwenye kuabudu. Kutokana hapo hata Qur'ani imeelezwa miungu mingi tu. Sawa, lakini Mungu wa haki ni mmoja tu, ni Allah peke yake. Kwa hivyo inalazimika nini? Kushuhudia kwamba hapana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wa anna Muhammadan, na vile vile kushuhudia kwamba Muhammad abduhu, ni mja wake Allah mtukufu, wa rasuluhu, na mtume wake Allah mtukufu. Ina maana Muhammad ni mja na mtume wa Allah mtukufu. Ili la pili kushuhudia. Wa anna ma jaa bihi Muhammadun, na kushuhudia vile vile kwamba aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe kwake, haqqun, ni haqi, min indillahi, itokayo kwa Allah mtukufu. Ina maana shahada tatu hizi, kwa shahada tatu hizi akija mtu kutaka kuingia katika Uislamu hulakinishwa shahada hizi tatu. Shahada ya kwanza ni kushuhudia kwamba hapana kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Shahada ya pili ni kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume na mja wa Allah. Na shahada ya tatu ni kushuhudia kwamba yale aliyokuja nayo Muhammad ni haki itokayo kwa Allah. Na hii kwa wanavyuoni wetu wameweka istilahi ya kuita aljumla, ni jumla tu tauhidi hii, sawa, inaitwa aljumla, sawa. Wa awwalul fardh min ta'silihi jumalun thalathatun fuzta in tastahdhir aljumala, ndio hizi hapa tatu hizi, sawa. Walqawlu fil jumlati ma lam yaqumi burhanuha ka ghayriha lam talzami, ndio hii hapa walqawlu fil jumlati. Kwa maana hiyo istilahi ya wanavyuoni wetu katika vitabu vya tauhidi, hii shahada, hizi shahada tatu zote kwa pamoja huziita aljumla, tofauti na jumla katika elimu ya nahwu. Hii hapa ni jumla katika istilahi ya itikadi kwa wanavyuoni wetu ahli alhaq wal istiqama alibadhiya. Baada hapo ndio shekhe akasema wa hadhihi aljumla, na jumla hii hiya allati, ndiyo ambayo kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, yad'u ilaiha, anailingania kwa watu, anawalingania watu kuikubali jumla hii, kushuhudia kwamba hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na kushuhudia kwamba alokuja nayo Muhammad ni haki itokayo kwa Allah. Wayakunu almusaddiqu biha mu'minan waliyan, na atakuwa yoyote mwenye kuisadikisha jumla hii ni muumini huyo na ni kipenzi. Atakuwa ni muumini na kipenzi, atastahiki mapenzi ya waumini. Ma lam yajib alayhi shay'un min tafsiriha i'tiqadan au qawlan au amalan fayudayyi'uhu au yahrum alayhi fayarkabuhu, ikiwa tu yeye bado hakijalazimika kitu chochote katika tafsiri yake hii jumla, ikiwa tafsiri hiyo ni katika masuala ya itikadi au tafsiri hiyo ni katika masuala ya maneno au tafsiri hiyo ni katika masuala ya matendo, kama tabakia kwamba ni walii tu yeye, ikiwa haijalazimika chochote katika tafsiri yake. Hapa kuna ishara kwamba mafundisho yote yaliyobakia ya dini, ikiwa mafundisho hayo ni ya kiitikadi, ikiwa mafundisho hayo ni ya maneno ya ulimini, au mafundisho hayo ni ya vitendo kwa kufanyia kazi amri iliyoamrishwa au kuepuka katazo lililokatazwa, ikiwa mafundisho hayo ni katika mafundisho ya tabia njema, sawa, mafundisho ya tabia, kujipamba kwa tabia njema na vile vile kujiondosha katika tabia mbovu, tabia mbaya. Basi yote mafundisho ya dini ni tafsiri ya jumla hii. Kwa hivyo chochote kikilazimika, inalazimika kukifanyia kazi katika mipaka ya uwezo wa kukifanyia kazi. Ndio akasema ataendelea kuwa ni walii ma lam yajib alaihi shay'un, ikiwa tu hakijalazimika kwa kitu chochote kile, min tafsiriha, katika tafsiri yake hii jumla, i'tiqadan, kiitikadi, au qaulan, au kimaneno, au amalan, au kimatendo, fayudayi'uhu, yeye akayapoteza, akapoteza, akaacha, akaasi, sawa, au yahrum alaihi fayarkabuhu, au ikaharamika kwake kitu akakifanya. Kwa maana hiyo, ikiwa kimelazimika, anataka kukifanyia kazi, kukikubali na kukitenda, kujipamba nacho. Akikipuuza atakosa haki ya walaya kwa mwenye kujua, na vile vile kwa kilichoharamika kwake akikiingia atakosa haki ya walaya na haki ya kuitwa mu'min. Sawa, ndio tunaipata hapa. Kisha shekhe akaeleza tafsiruha qismani, na tafsiri ya jumla iko aina mbili, imegawika vigao viwili. Ma yasau jahaluhu, yale ambayo ujinga wake una nafasi. Tafsiri yake imegawika sehemu mbili. Ya kwanza, ma yasau jahaluhu, yale ambayo ujinga wake una nafasi.
Wama la yasau jahaluhu, na yale ambayo ujinga wake hauna nafasi. Kuna mambo ambayo ujinga wake una nafasi na mambo mengine ujinga wake hauna nafasi, haupati nafasi. Sasa ni yapi ambayo ujinga wake unapata nafasi na yapi ambayo ujinga wake haupati nafasi? Ya kwanza, ma yasau jahaluhu, yale ambayo ujinga wake unapata nafasi, wa huwa ma lam taqum ala al-abdi hujjatu wujubihi alayhi, ni yale ambayo hoja ya kulazimika kwake haijasimama juu ya mja. Kila ambalo hoja ya kulazimika kwake haijasimama juu ya mja, basi hayo yanawasaa ujinga wake, yanawasaa ujinga wake, sawa, mpaka hoja imsimamikie. Wama la yasau jahluhu, na ya pili ni yale ambayo ujinga wake hauna nafasi. Nayo ni yapi? Wa huwa ma qamat alayhi hujjatu wujubihi alayhi, hayo ni yale ambayo hoja ya kulazimika kwake ishamsimamikia mja. Kwa hivyo yale ambayo hoja ya kulazimika kwake ishamsimamikia mja, haya khalas, haya inakuwa ujinga wake hauna nafasi tena. Kujitia ujinga katika haya si dharura, sawa. Ndio Imam Salimi akatuambia rahimahullahu ta'ala radhiya anhu, akatuambia fakullu shay'in wasi'un jahaluka bih thumma ra'aita haqqahu dhaqan bih, na kila kitu ambacho ujinga wake una nafasi kwako, kisha ukaona haki yake, ujinga hautapata nafasi tena, zinduka. Anatuambia hivyo Imam Salimi rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu. Sasa haya ambayo ujinga wake unakosa nafasi ni yale ambayo hoja yake inasimama. Ndio akasema wa huwa qismani, haya yanagawika vigao viwili vile vile. Aqliyun, kigao cha kwanza ni yale ya kiakili. Wa huwa ma yudraku bil aqli, nayo ni yale ambayo hujulikanwa kwa akili, yanapatikanwa kwa akili. Wa shar'iyun, na yale ambayo yanapatikana kisheria kwa nakala ya andiko, sawa, kwa nakala ya andiko. Na andiko hapa ya kila kisheria ni Qur'ani tukufu na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'u, na ijma', sawa. Na vile vile naingia hapa alqiyas, kwa sababu hapa inazungumziwa kiujumla mambo ya dini yote hapa. Sasa katika itikadi inalazimika hoja ya kiitikadi iwe ni hoja ya kiyakini, sawa, imma kiakili katika inayolazimika kiakili au yasiyowezekana kiakili. Yanalazimika kiakili inalazimika kuyakubali, na yasiyowezekana yaliokuwa ni muhali kiakili inalazimika kuyakataa, sawa, kama tutakavyoona baadaye biidhnihi taala. Ama shar'iyyu, ama ya kisheria, haya dalili za kisheria hizi za kunakili hizi lazima ziwe za yaqini, ziwe na sharti mbili. Sharti ya kwanza ziwe ni qat'iyyu athubuti, ziwe kuthibiti kwake ni kwa yaqini bila shaka yote ile. Ina maana Qur'ani tukufu au sunnatu mutawatira kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa. Halafu ikishathibiti iwe na dilalatuhu alqat'iyya, dalili yake iwe ni ya kukata, ni dalili ya moja kwa moja, si dalili ya walakini walakini. Isiwe mutashabih, iwe ni muhkam. Tena muhkam wenyewe ni nas, ndio inaasisi itikadi, sawa. Kwa maana hatujengi itikadi katika adillatun dhanniya, dalili za kidhanna hatujengi itikadi juu yake, ikiwa ni dhanniyu thubuti kama hadithi al-ahadi, au dhanniyu dilala, hata kama ni qat'iyu thubuti vile vile hatujengei itikadi juu yake, sawa. Dhanna haiasisi itikadi kwetu, sawa. Itikadi ni lazima iwe ipate msingi wa yaqini. Ndio akasema wa huwa ma yudraku bisamai shar'i, Na hii dalili za kisheria ni yale ambayo yanadirikiwa na yanafikiwa na tunayapata, yanapatikana kwa kusikiwa sheria. Maana ni dalili as-samai, ni dalili ya kusikika. Leo tutoshelezeke na hapa biidhnillahi taala. Tutaendelea katika darsa hii katika sehemu ya pili kuelezea dalili na yanayofuatia baada yake. Hadha billahi tawfiq, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Faidika na Mawaidha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.